Kabla sijaenda kwenye breki fupi nikakwambia kwamba kuna shida ambayo imeonekana sana siku hizi inakumba watu wengi sana. Mtu ana changamoto za fizi, ana changamoto za kinywa chake, mara kwa mara anapata matatizo haya. Basi msikilizaji, nikakwambia kuna vitu hapa ambavyo vimesemekana ukivikosa basi vinaweza vikakuletea shida hii. Na ugonjwa huu msikilizaji, umepewa jina kwamba ni ugonjwa ambao pia unaweza ukaona mabadiliko kwenye kinywa chako. Mabadiliko ya kwanza kabisa unaanza kuona kwenye ulimi wako, ulimi unaanza kubadilika, unaweza ukaota ukungu kama mweupe, unaweza ukawa unatengeneza kitu kama mistari mistari kwenye ulimi wako. Lakini pia unaweza ukashangaa fizi zako zinaanza kutoa damu mara kwa mara, haujajiumiza, hujafanya nini, unaanza kuona changamoto kama hiyo. Basi msikilizaji wangu anakuambia wewe kwenye chakula chako umekosa kitu ambacho kinaitwa vitamini C. Na ugonjwa huu bwana amesema una tabia zake, lakini ya kwanza kabisa ni wanasema utaanza kusikia kama uchovu, unaanza kusikia hii madhaifu mbalimbali kwenye mwili wako. Lakini kingine wamesema unaanza kupata lile tatizo la kupungukiwa na damu linaweza likaambatana huko, lakini matatizo ya kinywa kama nilivyozungumzia. Lakini tena unaweza kusema kwamba ngozi pale unaanza kuiona inabadilika. Basi wataalamu wanakuambia hapa unaanza lazima urudi kwenye sahani yako uangalie kuna shida gani na vitu gani pale vimekaa ambavyo havijakaa vizuri. Kwa hiyo ukirudi kwenye sahani yako, basi moja kwa moja wataalamu wamesema wewe utakuwa na shida ya vitamini C. Vitamini C amesema ni kitu ambacho ni lazima ukiweke kule ndani. Na wakasema watu ambao inawapata sana hawa ni watu ambao hawapendi kutumia matunda wala hawapendi kutumia mboga mboga. Amesema watu hawa wanajikuta sana wamekutana na changamoto hii. Lakini pia akasema kuna baadhi ya umri ambao unakuwa unashambulia sana watu. Kuna watu wenye umri fulani ugonjwa huu unakuwa unawashambulia sana. Amesema ni watu ambao umri wao umekwenda, lakini tena watoto wadogo kabisa wale ambao wanaangaliwa na watu wengine. Lakini pia mtu ambaye anakunywa pombe mara kwa mara, anasema pia huyu ni mtu ambaye anaweza kujiletea changamoto ya ukosefu wa vitamini C. Kwa hiyo hakikisha wewe ambaye unatumia kilevi, ndugu yangu, tabia hiyo ni ya kuacha. Wewe ambaye unamwangalia mtoto, mbalansie vizuri, matunda asiyakose, mboga mboga pale asizikose na